Zenu.
Salama.
Salamu sana. Banjingine.
Suya.
Yani ndo hiyo hii tongo ni bwa teta kesi.
Yunwe.
Ah, sho yani mule mwantu ya yale byangene kabisa yo tenda byangene.
Akili mwana nuyabula furahi nuyabula akili baba mo na keshi obe machi apalo ingele keshi. Tuwe keshi tu baby inos tuwingi chiwa onge wa basatu.
Ibi byose bwabombolomboka na ine na ema nibo toshibe chubabele na wasichangana kesi mango nasenga.
Ehe. Sawa.
Na maana ube mmo toshi omye no se binwa ndo bukumbwa nsambo byoeke.
Apa koko nini keshi.
Ndo bwabo kumbwa nsambo byoeke.
Lao kuyo.
Bitwalo sena byose buyikilele. Nabe tutachule tule banu no bimocho. Nde twabula yabi.
Naya. Apa koko ya keshi nosi.
Ubungoma ngunya tomi tukali
Otuka sawa tu.
Maziwa.
Mungosola, machai, mikate, mombo, mofu.
Maki mama jiko. Mambo mbona kila tuto omye kesi nos.
Tuzo yuti bobyo. Bino tukongone na ikokone ine ekeshi siye bulaya.
Mmo nubanile byangene mmo.
Lakini tuoya na kwaja.
Sawa sawa, taule shida. Kila ito byangene.
Bangin apa koko na ine bebe bobe.
No nasokona vile.
Sasa kubeba ingile na kati mwene ni iye no ba nosi.
Sawa.
Kabuyenge Kashindi,
President
Kansela Kashindi.
Ah, naam.
Haya, mnifate.
Sawa sawa.
Jamani, habari zenu?
Salama.
Niseme karibuni ofisi za UNHCR. Mimi kwa majina naitwa Amos Joshua, afisa wa UNHCR, na nimewaita kwa siku ya leo, nimewaita kwa ajili ya mahojiano ya kwenda nchi ya tatu, na mahojiano haya yanahitaji ukweli, yanahitaji uwazi kutoka kwenu. Kwa hiyo Kabuyenge
Ashindi.
Kansela Kashindi, sawa.
Mimi.
Labda tuanze na mzee Kashindi, kwa nini ulikimbia Kongo na kwa nini hautorudi Kongo?
Bi mashimbuli cha bisho ya Kongo mumbuli cha.
Evangu ubona ni bya Kongo ano vile bya Bulaya.
Ndi bino sho ya Kongo. No bwana bijitenge.
Kwa hiyo
Anasema hivi, yeye haturudi Kongo, hapa tunamtia nini?
yeye anasema hatorudi Kongo.
Na hapa ofisini tunamtia nini?
Ni kwamba hapa mzee, hii ni mahojiano ya kwenda nchi ya tatu, na kama ni mahojiano ya kwenda nchi ya tatu, kama nilivyosema, mimi ni afisa ya UNHCR kutoka Kasulu, na hii ni mahojiano ya kwenda nchi ya tatu. Kwa hiyo tunapokuita sisi ni kwa sababu wewe uko miongoni mwa criteria ambazo zina access ya kwenda nchi ya tatu. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa sisi kukuita, maana uko kwenye criteria. Hivyo naomba uweze kuzungumza ukiwa na uhuru, utoe sababu za msingi. Ndo maana tuko hapa, tunazihitaji hizo.
Sawa. O mumbuli cha mumbuli cha niyo ye bulaya.
Mbo mbo ni ita e o no nzike wali mumbuti mumbuti jibi.
Niba sotenda bibi bwana. Tuli mbasoshi no.
Sawa.
Okone no kesi, okone no kesi.
Sasa mpaka hapo mimi nashindwa kuelewa. Nafikiri lakini mzee anaelewa vizuri.
Amna
Anaelewa kabisa Kiswahili. Mzee anaelewa Kiswahili vizuri.
anaelewa.
Lakini shida iko wapi? Nafikiri iko wazi, mnavyozungumza vinaeleweka, na kama mnanielewa nafikiri hakuna shida nyingi.
Samahani kidogo.
Ndio.
Ni kwamba naomba muelewe mzee hapa. Mzee hapa ni PSA.
Ni piseni. Piye. Kabe ba kongo na ya no ya kwetu.
Nanu bya Kongo bile nanu tuli bya Bulaya.
Ah ah, sasa bilo. Nshibati ni piseni.
Inu ni mubabona.
Shoya.
Na mano bona chicho amia Bulaya bino na to mwanga ngono kabi.
Mafu yanga ya kino oya. Si yani yani yani. Ah. Ngo do pia mpaka we. Ngo ne ni na, ngo ko ni ne. Eh?
Sio kwa nana na.
Ubiele mwandu ibi ubu tuko to nini. Ala bwenye wa so we. Sho oya.
Sasa uno ashichwela wacho tumia ito beni. Bino iye bino bino.
Wasi bweta. Eh? Wasi mbweta u. Sasa bali mbweta eh. Babo la mbweta. Eh? Ibo mbweta eh. Sho oya ya. Mbweta eh. Mbwele kumwe ngeni, mbwele yini sho oya we mu mi no moka. Ni jo ni yo la ya, yo yo ta ta ba la, yo ta mo. Sho oya. Na ya.
Mzee.
Eh, ata.
Ni zamani, samani kidogo. Nilikuwa naomba tu muelewe mzee.
Umesema mzee ni PSA.
Ndio. Kwa kikubwa mimi nilikuwa naomba tu niwe mkuu wa kesi. Maana kwa hali kama hii hapa sijui kama itawezekana.
Okay, sasa kansela, nafikiri kama nilivyoeleza mwanzoni taarifa ile ipo na inatoa mwongozo au maelekezo.
Na
So mimi hapa sina mamlaka ya kubadilisha mkuu wa kesi. Binafsi hapa sina mamlaka hayo, ni swala la kufikisha kwenye ofisi. Kwa hiyo hili siwezi nikalitolea maamuzi. Mzee, nitakuomba kwanza nenda nyumbani, ongea na mzee, mkae chini mzungumze. Inawezekana amezungumza labda na mambo ambayo kidogo yapo katikati. Kwa hiyo mzungumze kwanza nyumbani. Lakini pia na mimi hili nalipeleka ofisini ili watu kidogo wajadili, maana lipo juu ya uwezo wangu. So nafikiri nitawapigia simu kwa wakati mwingine. Sijui kama naelewa vizuri.
sawa sawa. Haina shida.
Hilo naomba uende kwanza nyumbani. Uende ukae na mzee, maana kidogo naona umepanic.
Ila mnisaidie kabisa. Yaani naomba nisaidie.
Sawa, tutalifanyia kazi.
Sawa, kazi njema.
Haya, asante. Usiongee na mzee sana kwa ukali, jaribu kutulia kidogo, ongea naye vizuri ili uweze kumuelewa.
Na sawa.
Tunaanzia pale tulipoanzia. Sawa, sasa ingo line eno nishitende.
Twende.